بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبيك الكريم وآله وصحابته أجمعين. Jana tulisoma mafungamano na sababu thani lisujudi sahwi, sababu ya pili ya sijida ya kusahau. Tukasema sababu ya pili ni an-naqs, ni kupunguza kwenye sala. Kupunguza kwenye sala tukasema kuna aina mbili, ima kupunguza al-arkan, kupunguza nguzo katika nguzo za swala. Tayeb, swali ni ipi hukumu ya mtu ambaye ataswali akapunguza nguzo ya takbira ya ihram? Mtu ameingia kwenye sala akasahau takbiratul ihram, nia yake ikawa imma hajatoa takbiratul ihram, ameingia kwenye sala mubashara kimya kimya, au ametoa takbira lakini takbira ile ni intiqal, si takbiratul ihram. Ni ipi hukumu ya sala yake? Tayeb, Umar, ha? Sala yake inabatilika, salatuhu batila, kama alivyosema Sheikh hapa, idha naqasa al-musalli rukna min salatihi fa in kana takbirat al-ihram fala salata lahu. Sawa sawa, amdan kwa makusudi au akasahau. Tayib, na kama atakuwa amepunguza isiyo takbiratul ihram katika nguzo, ikiwa amepunguza isiyo takbiratul ihram katika nguzo, ni ipi hukumu ya sala? Tayib, عندك ايوه, tunategemeana kama ni makusudi sala yake ni batila. Asante. Ikiwa kama amesahau sala yake ni sahiha. Dhabit muhimu jiddan. Masala haya la yastaghni anha talib alilm, dai, shekhe lazima afahamu hizi tafasili, wakati gani mtu akipunguza kitu katika sala isiyo takbiratul ihram sala yake itabatilika. Akiacha kwa makusudi sala yake inabatilika. Nguzo akiacha kwa makusudi sala yake inabatilika, lakini akiacha kwa kusahau sala yake ni sahiha. Lakini kuna namna sasa hapa tulisoma jana. Tayib, mtu amesahau nguzo, ni wakati gani antakana arudi kwenye ile nguzo ili ailete ile nguzo? Akifika hakadha
Nguzo ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza
ameleta tafasili. Tayib, كيف فهمت؟ Tayib, yani hilo jawabu kwamba kama hajafika kwenye sehemu ya ile ile nguzo Ataileta ile nguzo na ataendelea, kwa maana ile rakaa itahesabika. Wakati gani sasa inabidi arudie, asihesabu ile rakaa? Ndio sura hii za Muslimu anaeleza kwamba ikiwa mtu amesahau nguzo alafu akafika kwenye nguzo ile ile kwenye rakaa inayofuata, basi itabidi aifute ile rakaa ya nyuma na ile ambayo yuko nayo aihesabu ndiyo rakaa, yani ile aliyoanza nayo ndio ile ambayo imepita hapo nyuma. Na hiyo ndio kauli waliorejesha maulama kina Sheikh Uthaymeen katika Sharh al-Mumti na wengine. Kwa hiyo ni katika upande wa kupunguza alwajibat. Alafu akasema Sheikh rahimahullah taala, ba naqsu alwajibat. Hali ya pili kwenye mapungufu, mtu anaweza akapunguza wajibat, kupunguza wajibu. Naqsu alwajibat, kupunguza wajibat. Katika darsa ya shurutu sala na arkani tulitaja alfarqu baina arrukn walwajib, tulitaja tofauti iliyoko kati ya nguzo na wajibu. Hapa sahibu al-hashi anasema alwajibu huwa allazim mustahiq, والواجب عند الحنابلة ما تبطل الصلاة بتركه عمدا. واجب عند الحنابلة ni kile kitu ambacho tabtulu salatu bitarkihi amdan, hubatilika sala kwa kukiacha kwa makusudi. Wala tabtulu bitarkihi jahla, wala haibatiliki sala kwa kukiacha kwa ujinga au sahwan au kwa kusahau. Kwa maana nguzo hubatilika sala ukikiacha kile kitu kwa makusudi au ukiacha kwa ujinga au kwa kusahau mpaka sala yako ikaisha. Kwa hiyo tofauti katika tofauti zilizoko baina ya wajibu na nguzo. Wajibu alayhi sujud fi hali sahw. والواجبات عندهم ثمانية، منها التشهد الأول والجلوس له إلى آخر ما ذكر. واجبات عند الحنابلة زيكو ثمانية، زيكو ثمانية، wamestaja mbili, tuachane nayo. Ala kulli naqsu alwajibat, kupunguza wajibu. Anataka kufahamu darsa ya arkan na wajibat arejee kwenye darsa kitabu cha shurutu sala wa arkani wajibati cha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala, idha taraka almusalli wajiban min wajibati salati mutaammidan batalat salatuhu. Idha taraka almusalli, pindi atakapoacha anayesali. Idha taraka almusalli, pindi atakapoacha anayesali wajiban min wajibati salati, wajibu katika wajibati za sala, mutaammidan, kwa makusudi, batalat salatuhu, itabatilika sala yake. Wa in kana nasiyan, na kama atakuwa alisahau, wa dhakarahu qabla an yufariqa mahallahu, wa dhakarahu, na akakumbuka, kwa maana akaukumbuka huwa wajibu, lakini amekumbuka kabla an yufariqa mahallahu, kabla ya kuachana na sehemu yake, kabla ya kuivuka ile sehemu yake, kabla an yufariqa mahallahu, kabla ya kuivuka sehemu yake, mina salati, katika ile sala, ata bihi, ataileta, wala shay'a alayhi, wala hapana chochote juu yake. Kwa maana hapana chochote, adaiwi chochote, wala hakuna sijida sahwi. Hii ni hukumu ya kwanza kwa aliyesahau wajib sahwan, aliyeacha wajib sahwan, aliyepunguza wajib sahwan. Wa in kana nasiyan wa dhakarahu qabla an yufariqa mahallahu, kama alisahau alafu akaukumbuka huo wajibu Qabla an yufarika mahallahu, kabla ya kujitenga au kabla ya kuvuka sehemu yake mahala pake, min salati, katika sala, ata bihi. Kusema mahala pake maana yake kama amesahau mathalan at-tashahhud al-awwal, bado hajainuka akakumbuka, akakaa pale pale kaleta tashahhud al-awwal, la shay'a alayhi, alikuwa hajavuka mahala pake, ataileta ile tashahhud tahiyat. Lakini pia julus, alisahau kukaa, ataka kuinuka tu hivi akabaki pale pale, fala shay'a alayhi. Mtu alisahau kusema subhana rabbiyal a'la, akakumbuka pale pale kwenye sijida, akaambulia hata mbili au moja, la shay'a alayhi, ata bihi, kwa sababu hajaiacha sehemu yake, lam yufariq mahallahu, hajavuka mahala pake. Kwa hiyo kama haujavuka mahala pake, ata bihi, ataileta ile, wala shay'a alayhi, wala hakuna kitu juu yake, hakuna kinachodhuru sala yake, wala hapana sijida sawa. Hii pia ni tambii muhimu. Wa in dhakarahu ba'da mufaraqati mahallihi, na kama ataikumbuka au ataukumbuka huwa wajibu. Wa in dhakarahu, na kama ataukumbuka huwa wajibu, baada mufaraqati mahallihi, baada ya kuvuka mahala pake, baada mufaraqati mahallihi, baada ya kuvuka mahala pake, lakini kabla an yasila ila rukni alladhi yali, kabla ya kufika kwenye nguzo inayofuata, kabla an yasila ila rukni alladhi yalihi, kabla ya kufika kwenye nguzo inayofuata, rajaa faata bihi, atarejea na ataileta. Yani kwa maana si kufika kwenye wajib, bali kufika kwenye nguzo. Mathalan tashahud al-awwal ambayo ni mashuhur, tashahud al-awwal yaqubuhu al-qiyam. Baada ya tashahud al-awwal kuna kisimamo. Kisimamo ni nguzo, tashahud al-awwal ni wajib. Ndio unaambiwa ukisahau tashahud al-awwal ukasimama, ile hadithi sasa, in istatamma qa'iman la yarji, akishasimama tayari amefika kwenye kisimamo harudi, kwa sababu tayari talabasa birukun, ameshaingia katika nguzo. Ndio enda Shafi'i tusoma ibara katika takrib nasema fa in talabasa birukuni raja wa ata bisijdati sahau, lam yarji wa ata bisijdati sahau, akishaingia kwenye nguzo manake harudi tena. Ndio haya maneno yanasema. Wa in dhakarahu ba'da mufaraqati mahalli, kama ataukumbuka wajibu baada ya kuvuka mahala pake, kabla an yasila, lakini kabla ya kufika ila rukun, kabla ya kufika kwenye nguzo inayofuatia, alladhi yali, inayofuatia wajibu, rajaa faata bihi, atarejea na ataleta ule wajibu. Faata bihi, ataleta ule wajibu. Kwa hiyo kama hajafika kwenye kisimamo atarudi akaileta tashahud. Kama hajafika kwenye kisimamo atarejea akaleta tashahud. Thumma yukmil salatahu, kisha atakamilisha sala yake, wa yusallim, na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallimu, kisha baada ya salam atasujudu sijida sahau, alafu atatoa salamu. Hii ni tofauti sana ile umesimama moja kwa moja umefika kwenye nguzo, sijida sahau inakuwa ni kabla salam. Lakini ikiwa umeikumbuka tashahud al-awwal haujafika, itakuja hapa sasa. Kwa hii ni sura hii. Wa in dhakarahu ba'da mufaraqati mahallihi qabla an yasila ila rukni alladhi yalihi raja fa'ata bihi thumma yukmil salatahu wa yusallim, atakamilisha sala yake atatoa salam.
Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, kisha atasujudi sijida sahau na atatoa salamu. Hiyo hali ya pili. Hizi hali tatu mzishike. Wa in dhakarahu ba'da wusulihi rukna alladhi yali, kama ataukumbuka wajibu baada wusulihi, baada ya kufika kwake, arrukna alladhi yalihi, kwenye nguzo inayoifuatia. Tayari amekwisha simama mathalan, ashafika kwenye kisimamo, nguzo inayofuatia wajibu ambayo ni tashahud ni alqiyam.